Asante, asante. Basi wakati unaona sasa nimlete mama mpendwa, Mama Salma Mfilinge, mama ambaye jioni ya leo ni siku yake. Jamani, hebu tusimzibie mama vigelegele vyake. Piga vigelegele kwa ajili ya mama, kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Sio rahisi. Mambo haya ni Mungu amehusika, sio rahisi. Chezea msichana wa zamani wewe. Safi kabisa. Naona Brown anatamani sana, si ndio? Jamani, tusimuonee wivu mama kapendeza. Piga vigelegele kwa ajili yake. Sipati picha alipokuwa na miaka 18 alikuwa anawaka kiasi gani? Wewe cheki leo. Mama kapendeza. Mzee hongera. Hongera baba, hongera. Naona uko vizuri babangu. Basi bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati aweze kutufungulia sherehe zetu, tuendelee na yaliyo mbele yetu. Asante. DJ, mlete mwenyekiti wa kamati. Karibu mwenyekiti. Sindikiza mwenyekiti.
Naomba tufurahi kabisa, ni mwalimu wetu ametufundisha. Leo tunamwaga, naomba tufurahi kabisa leo. Sherehe iko vizuri, chakula kipo, vinywaji vipo. Kwa hiyo naomba ufurahi kwa moyo wako wote. Sawa jamani? Basi kwa maneno haya naomba Andumile Fungo kama yupo atufungulie sherehe kwa maombi kabisa.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba jemadari, mfalme wa amani, tunakuinulia sifa na utukufu peke yako unayestahili. Ni peke yako unayestahili Bwana, ni peke yako, hakuna mwingine. Angalia Mungu mtakatifu, tupo mahali hapa ni kwa sababu ya ndugu yetu ambaye amekwenda kufanya kazi kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, lakini amefika mahala, amefikia hitimisho ambalo Mungu mtakatifu ametamani tuwe pamoja naye katika jengo hili. Baba wa mbinguni, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba ukapabariki, ukapatakase mahali hapa tulipo kwa damu ya Yesu Kristo, pakatumike kwa utukufu wako e Yehova, maana peke yako wewe ndio unayestahili. Asante Mungu, asante Baba wa mbinguni, asante kwa kumfikisha ndugu yetu katika umri, e Mungu, ambao ameufikisha. Amefikisha ni kwa neema. Ninaamini hakuna jema ambalo ameweza kulitenda linalopita kuliko mambo mengine yote, lakini wewe umemhekimisha kwa neema itokayo kwako. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi ambao umeendelea kuweka kwake pamoja na familia yake. Asante Mungu wetu, hata katika maisha anayoyaendea Baba wa mbinguni, ninaamini Mungu mtakatifu utaendelea kuwa pamoja naye na utampa maisha yaliyo marefu zaidi, ukimfunika kwa damu ya Yesu Kristo, ukimlinda e Mungu mtakatifu, magonjwa na kila aina yoyote ya kila hila zisiwepo tena kwake. Baba, katika Kristo Yesu, na kualika ukaendelea kutubariki sote tuliopo mahali hapa, usituache wala usitupungukie. Mbariki na mtumishi anayeongoza na anayeendesha hii shughuli. Mbariki e Mungu mtakatifu, ukamtumia upendavyo kwa kadri ya mapenzi yako. Baba, katika Kristo Yesu, anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Baba, nimeomba na kuamini, amina.
Asante mtumishi wa Mungu. Basi kwa kusema hivyo sherehe zimefunguliwa. Asanteni sana.
DJ.
Naomba mama tutambulishie familia yake na wapendwa wake. DJ mlete mama.
Mama yangu mzazi, naomba popote palipo basi msimamishe aweze kupokea mkono.
Bibi wao.
Jamani, huyo ndio mama yangu mzazi na mimi ndiye mtoto wake wa mwisho,
Sawa kabisa. Vigelegele kwa ajili ya mama.
sababu bila yeye mimi nisingekuwepo. Lakini sasa mtu wa pili napenda nimtambulishe mwenza wangu ambaye niko naye hapa. Tatu, napenda kuwatambulisha watoto wangu wote wanne, kama wote wako tayari wasimame wapunge mikono. Ndugu zangu wengine wale wote ambao mmevaa sare ya kijani, naomba wote msimame. Napenda kuwatambulisha watoto wetu wengine, Luti na kundi lake Omari, popote pale mlipo, na wengine pungeni mikono. Niwatambulishe wifi yangu kutoka Malangali, naomba usimame upunge mikono. Naomba kuwatambulisha kaka zangu Felix Mfilinge pamoja na Joakim Mfilinge, naomba msimame mpunge mikono. Naomba niwatambulishe shemeji yangu na wifi zangu wengine kama wapo, Pascal na wengine, simama tupunge mikono. Naomba kuwatambulisha walimu kutoka shule ya msingi Igowole, naomba msimame mpunge mikono. Naomba kuwatambulisha walimu kutoka shule ya sekondari Igowole, kama wapo tupunge mikono. Shule ya msingi Nzivi, tupunge mikono. Nzivi sekondari, Ibatu shule ya msingi, Kisasa shule ya msingi, Kitonga shule ya msingi, Kisarasi shule ya msingi. Lakini pia naomba niwatambulishe wastaafu wote mliopo humu ndani. Niwatambulishe pia wananchi wote mliopo hapa kutoka sehemu mbalimbali ambao mmekuja kwa hapa kuungana na mimi. Karibuni mpunge mikono. Lakini pia niwatambulishe wanafunzi wenzangu niliosoma nao shule ya sekondari Korogwe. Stella Michael, kama upo naomba usimame. Napenda kusema kwamba natambua uwepo wenu wa kuwepo hapa pamoja nami. Karibuni sana, tushirikiane pamoja.
Cheze na mama dakika mbili tu hapa, wastaafu wote. DJ watafutie muziki mzuri wastaafu. Zawadi tunaandikisha nyuma pale mlangoni. Wastaafu.
Unaniambia sasa ni muda wa historia fupi. Mama yetu Salima Mfilinge atatuambia yeye namna maisha yake ya utumishi yote. DJ tupe mziki wakati mama anavuta pumzi taratibu.
Asante sana. Kwanza nawashukuru nyinyi wote ambao mko hapa mmekuja kuungana nami. Kwa hiyo nashukuru sana. Historia yangu kwa ufupi, mimi nimesoma shule ya msingi na sekondari katika wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga, shule ya msingi mpaka sekondari. Baada ya hapo nilisoma chuo cha ualimu Monduli huko Arusha. Baada ya hapo niliingia Mafinga JKT kwa mwaka mmoja, nikaanza kazi mwaka 86 katika shule ya msingi Imehe. Pale nimefundisha miaka 7. Baada ya hapo nilihamia shule ya msingi Igowole ambapo nimefundisha miaka, huu ulikuwa ni wa 31. Kwa muda huo wote nafikiri nimeishi na watu kutoka sehemu mbalimbali, wakiwepo wananchi na wakiwepo wafanyakazi na watumishi wenzangu. Najua nimeishi nao salama mpaka kufikia hatua hii, ndio maana mpaka leo hii mko tayari kuungana nami. Najua kwamba palipo na wengi mapungufu hayapo, mazuri na mabaya lazima yapo. Kwa hiyo sisi ni binadamu, naomba tusameheane, lakini yale tuliyofanya vizuri basi tupongezane. Nimeishi na viongozi mbalimbali katika sehemu hizo ambazo nimepita, nilishirikiana nao vizuri kwa kazi mpaka nimefikia hatua hii. Hivyo basi kwa leo hii Yangu ya kazi ya utumishi wa umma, narudi kijijini kuungana na wananchi wengine. Naomba tushirikiane kwa watumishi wote, hata wananchi wengine. Bado naamini kwamba tutashirikiana nanyi katika mambo mbalimbali. Hivyo basi, sina budi kuwashukuru kwa mema yote ambayo mmeyafanya kwangu. Najua mlikuwa na upendo na mimi, na mimi nasema niko nanyi, nitaendelea kushirikiana na nyinyi. Kwa hivi sasa nitaendelea kuishi Igowole. Kwa hiyo nasema watu wote kutoka sehemu mbalimbali ambao mmekuja kushirikiana nami, karibuni sana. Mimi nipo, watumishi pamoja na wananchi wengine. Naomba niwashukuru kwa kuungana nami, viongozi wote pamoja na watumishi wenzangu. Kwa hayo machache nasema asante.
Simama hapo hapo dakika mbili, nesa nesa tu hapo hapo. Asante, DJ. Asante kwa ajili ya historia fupi ya neema ya aina gani, baraka ya aina gani. Mama Mungu akubariki. Sio rahisi, sio rahisi. Na huko wilayani walikupenda. Kiwe mama. Wanawake, hebu mshangilieni mama. Nikaribishe neno kutoka CWT. DJ, naomba niletee.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba mawazo yetu turudishe hapa. Karibu mama, endelea. Asante.
Kuungana na nyie katika shughuli hii ya kumwaga Mwalimu Mfilinge. Pili, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeona inafaa kuandaa hii shughuli, kuona ni vyema kumwaga Mwalimu Mfilinge kwa ajili ya kustaafu utumishi wake wa umma. Lakini tatu, nikupongeze Mama Mfilinge kwa namna ambavyo umefanya kazi kwa miaka hiyo yote 38. Hongera sana. Sio kazi nyepesi kufika hapo ulipofika, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo alikutetea mpaka ukafika siku ya leo ya kuagwa. Mwisho niwashukuru sana wananchi wote ambao umeona ni vema kushirikiana na Mwalimu Mfilinge pamoja na walimu wa shule ya msingi Igowole kumwaga mwalimu wetu. Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu mimi sio msemaji sana, msemaji yupo, nikukaribisha msemaji uendelee.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa yanayotendeka Igowole, hususani kwa dada yangu Mfilinge. Niwashukuru sana viongozi wa kata hii, viongozi wa kiserikali, viongozi wa idara ya elimu wakiongozwa na Comrade Aeki Malangalila, mwalimu mkuu, walimu wa Igowole shule ya msingi pamoja na walimu wa shule zote zinazopatikana katika kata hii. Niwashukuru sana wananchi kutoka katika kata hii na kata jirani na wote ambao mmeamua kujitolea kuja kusherehekea kustaafu kwa Mama Mfilinge. Ndugu zanguni, mama amesema kazi ya walimu ni kazi ya wito, na kazi ya wito ina miiko yake. Kazi ya walimu ni kazi ambayo inafinyanga binadamu. Hakuna idara yoyote ile ambayo inafinyanga kada zingine isipokuwa walimu tu. Hongera sana mama. Wengi wametoka mikononi mwa mama pamoja na mwalimu mstaafu Mzee Ndanzi almaarufu kama Nyandovela. Ndugu zanguni, tunasema kazi hii ni muhimu kwa sababu hakuna mchungaji, hakuna rais, hakuna daktari, hakuna padre, hakuna yeyote ambaye hajafinyangwa na walimu hao. Sasa kustaafu kwa mama huyu, msemaji mwendesha sherehe amesema amekaa na yeye mwenyewe hapa miaka 31. Hii inamaanisha kwanza kwamba alikuwa mtiifu kwa viongozi wake. Kwa sababu alikuwa mtiifu ndiyo maana amebaki hapa. Ndugu zanguni, ukiona mwalimu ni msumbufu katika kata fulani, katika shule X, walimu wakuu huomba yule mwalimu aondolewe. Lakini kwa sababu huyu alikuwa mtiifu ndiyo maana amebaki miaka 31 hapa Igowole. Hongera sana dada yangu. Mzee Nyandovela, nadhani unajua huyu ni mwadilifu sana. Na kama ulikuwa hujui, huyu ni Sekinyaga. Kwa sababu nikupongeze pia, umemuondolea frustration katika maisha, ndiyo maana anang'ara, amestaafu na miaka 60 akiwa hana hata kovu lolote. Hongera sana mzee wangu. Ndugu zanguni, ualimu hii ni ngumu. Kazi hii inahitaji mawasiliano kati ya wazazi, viongozi wa kielimu, viongozi wa kisiasa na watoto. Lakini kuna changamoto mbalimbali huwa zinatokea wakati wa utekelezaji. Wengine mnaona hawajastaafu kwa sababu walishinda kuenda kwenye milima wakajua wanapanda kwenye mteremko. Lakini dada yangu Semfilinge amefanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Leo nimeongea na afisa elimu Comrade Gatunga pamoja na wenzie, lakini nikamwongea na afisa elimu sekondari. Akaniambia hivi, alitamani sana kuja kwa sababu na yeye anatamani kustaafu kama unavyotarajia wewe. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kustaafu. Sasa bila shaka umesema una watoto wanne. Watoto, kazi yenu sasa ni kumlea mama. Mama na baba wanakaa katika mazingira mazuri. Ukipata kiinua mgongo kitumie vizuri. Tunajua kuna kikokotoo ambacho sisi hatujaridhika nacho sana, lakini tunaendelea kusemea. Mwenyezi Mungu na rais wetu ni msikivu sana, mama yetu ni msikivu sana. Tunapeleka hoja kuonyesha kana kwamba tunadhani ingekuwa hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kile utakachokipata kitumie vizuri, kwa sababu watoto wamesoma basi. Na kwa bahati nzuri hela monthly pension inalipwa nyingi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwa mshahara mkubwa kuliko anayeajiriwa sasa, hata aliyeajiriwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tumia kipato chako vizuri. Lakini niseme tu, wakati wa utekelezaji majukumu haya, wewe sasa fanya hata shughuli ndogo ndogo. Usije ukasema nimestaafu moja kwa moja. Fanya shughuli zinazoweza kukuingizia kipato kama bustani, kama unaweza kufuga, tafuta shughuli yoyote ile itakuweka uwe busy kidogo na utakuwa active zaidi na utaendelea kuwa mdogo kuliko ulivyo sasa. Kingine ni waombe sana serikali ya kijiji. Kwa bahati nzuri mama huyu amejenga hapa na baba hapa. Amejenga kwenye kijiji cha Igowole. Niwaombe sana serikali ya kijiji mtambue kuwa huyu ameshastaafu rasmi, kwa sababu kuna mazingira mengine wanasema nenda kwenye maendeleo. Huyu serikali imesema huyu sasa basi. Na ninamfahamu mwenyekiti wa kijiji hiki Comrade Muhongole, najua yupo. Huyu mama yeye kazi yake muombe ushauri, sio kufanya maendeleo. Lakini bahati nzuri pia mtendaji wa kijiji nadhani yupo hapa, kama yupo ni bahati nzuri ni binti yangu, ni Semfilinge naye yule Salma Kinyaga. Haya kwa sababu sehemu nyingine wanasema kuna mama mmoja, mwalimu mmoja mstaafu aligombea nafasi za kisiasa. Wakasema sasa wewe kwa sababu umegombea sasa hivi utakuwa unafanya maendeleo. Kitu hicho kisitokee katika mazingira haya. Lakini sisi kama chama cha walimu tunasikitika kustaafu kwa mama huyu, kwa sababu nilikuwa naongea na walimu wakuu waliofundisha hapa, toka alipofika kwa walimu wakuu watano amestaafu akiwa mwalimu mkuu msaidizi kwa miaka yote. Hongera sana.
Lakini tunasikitika kwa sababu nchi hii bado inahitaji walimu. Ni ridhaa yangu ningesema naomba mpe angalau miaka miwili mitatu aendelee kusogeza gurudumu la elimu mbele, lakini kwa sababu ukishafikisha miaka 60 lazima ustaafu kwa mujibu. Lakini hatuna la kusema, lakini kweli tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Unatoka Igowole lakini bado ana walimu 11 na ana upungufu wa walimu 6. Lakini hatuna la kusema. Sisi kama chama cha walimu sasa tukasema tuje tuhudhurie, tuungane na wanaigowole, tuungane na familia, angalau tumpongeze huyu kwa kuvipiga vita vizuri, kwa kulitumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa. Sasa leo kwa utaratibu wetu sisi kama chama cha walimu tukialikwa mahali pale kwa ajili ya mstaafu, tuna zawadi huwa tunatoa. Na mwendesha ratiba naomba uniwe radhi kwa sababu mimi niko Sadani. Najua dada yangu hajajitaja, lakini yeye anaitwa Martha Haule, ni mtunza hazina wa chama cha walimu, lakini leo amekuja kama kaimu katibu wa chama cha walimu wilaya ya Mufindi. Na mimi naitwa Mwalimu Justin Constantino Kinyaga au Mwamfilinge. Kana kwamba kwenye sherehe kama hizi kwanza twende tukaungane na watu wetu, walimu wetu katika kusherehekea. Na kwa kufanya hivyo tunahimiza mshikamano zaidi. Ndugu zanguni, wakati wowote wale unaopigana na adui, hasa hususan kwenye kikokotoo, lazima tuwe na mshikamano mkubwa sana. Sasa kwa mshikamano wa wana Igowole, Igowole ni Mheshimiwa Masangula huwa anamuita ni meya. Ni meya kwa sababu huu ni mji, ndugu zanguni. Mna mshikamano mkubwa sana, na naomba muendelee na mshikamano huo wa kuwaaga wastaafu wetu. Leo tukasema tuje tumwage mama yetu. Kwanza tunajua anatakiwa kupata nauli ya kurudia nyumbani. Hivyo basi tutampatia shilingi 50,000 ya kumrejesha nyumbani baada ya kutoka kwenye sherehe hii. Lakini cha pili tutampa zawadi ya kitenge, nasema pisi tatu sijui, hicho yeye atavaa kama Msemfilinge, lakini kwa sababu yeye ana pacha wake naye tunampa kitambaa cha suti. Kwa hiyo ni kuombe aliyekuwa mwakilishi wa CWT aliyehamia Kitonga pamoja na mwalimu mkuu, tunaomba aungane na sisi tuweze kuondoka. Ndugu wana Igowole, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tufanye ukabidhiano wa zawadi. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Kwa heshima naomba tusimame wote.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo, kutibu maumivu ya moyo, moyo unauma.
Naomba tusimame.
Ni nani anaweza kuona maumivu ya moyo, moyo unauma. Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo, daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo, daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo, moyo unauma. We Mungu we unaye siri, we Mungu we unayeona ndani ya moyo, we Mungu we unaye siri, we Mungu we unayeona ndani ya moyo, chunguza moyo, moyo wangu, chunguza moyo, moyo wangu.
Hongera mama, hongera mama, hongera mama. Asante sana viongozi wa CWT, Mungu awabariki. Asante, asante sana. Basi moja kwa moja mama, sasa usogee kwenye meza ya keki hapo. Chukue keki kwa mama. Mama naipongeza kamati kwa ajili ya kazi nzuri sana. Chukua keki hiyo mama, kakabidhi kamati.
Ndugu, umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma. Pengine ni ndoa ndugu inakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma. Pengine ni mume mama anakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma.
Asante sana kamati kwa ajili ya kazi nzuri, Mungu awabariki.
Pengine ni mke baba anakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma.
Kwa sababu naye rafiki yako basi yeye amesha staafu. Keki ni alama ya upendo. Twende Tukatie katie hiyo keki. Mama, baba anasema nipo. Nipo kwa ajili yako. Asante. Basi sasa mama chukua keki hiyo na baba achukue keki afu mlishane nyi wote. Sijui baba ndio unampongeza mama, vyovyote vile mtakavyoona nyinyi. Vigelegele kwao. Na we mama mlishe baba. Huyu mama amesukumwa na huyu baba mpaka alipofika hapa. Asante sana baba, Mungu akubariki. Basi wakati unaomba sasa familia, naomba tusogee tupate keki kwa mama. Sindikize bibi. Naomba mama uchukue sahani ukamlishe bibi keki pale pale.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa faidi nimesha kutoka. Ni mengi niliona, tena kufunga moyo labda ningesha
Asante sana bibi. Ulifanya kazi kubwa bibi, ndio maana leo tunamuona mama yuko hapa, walimu wakuu wote. Kwa niaba ya wastaafu wote naomba wastaafu wawili na mzee mmoja. Wastaafu wawili, mzee mmoja na mzee mmoja. Twende. Wastaafu hapa jamani, muda wastaafu. Naomba tuendelee kufanikisha zawadi pale mlangoni. Basi kwa upendeleo naomba nimkaribishe mwalimu mmoja wa sekondari Igowole aje apokee keki. Tafungua na champagne.
Basi niombe wakati huu kamati ya chakula tuchukue keki hiyo, wengine tutapata kupitia chakula. Asanteni. Basi wakati mmoja kwa moja sasa naomba nimlete ambaye ameandaliwa kwa ajili ya neno la ukaribisho, Jisanga.
Kwa niaba ya wastaafu wenzangu, mimi ni mstaafu na leo tunamkaribisha dada yetu ambaye ni mstaafu. Mimi ni mdogo wangu, anapoanza kazi sisi tumempokea. Maana mimi toka nimestaafu sasa na miaka 7. Tuko sawa sana blaza pale. Sasa ambacho napenda kusema mambo mawili. Moja anasema kwake na lingine kwa nyinyi mnaojiandaa kustaafu. Maana nimeona hapa mpo wengi. Dada, karibu sana kwenye kitongoji cha wastaafu. Na hichi kitongoji kizuri. Uzuri wake ni kwamba hakuna buguza. Ni maisha tu safi. Lakini usafi wa maisha ni kadiri ulivyojipanga. Kama umejipanga vizuri, safi. Utajua niamke saa 12, niamke saa 4, nilale saa ngapi. Lakini kinachotakiwa, Mungu akusaidie sana sana. Usianze kupanga mambo ambayo katika ujana wako ulishindwa, unategemea utaweza uzeeni. Fanya mambo uliozoea, ambayo una uzoefu nayo, ambayo hayatakusumbua, hayatakupa pressure wala kukupa msukosuko, msongo wa mawazo na nini. Utaishi vizuri. Na nashukuru Mungu sana, kakangu Ndanzi namuelewa, yuko vizuri. Kwa hiyo mama, jipange na watoto wako vizuri, mkaishi vijijini. Sisi tumeshaishi, tunajua kuko vizuri. Fanya shughuli ambazo zitakusaidia na usiwe na papara ya kutaka mambo mengi kwa wakati mmoja. Wakati uliobaki sasa kwako wewe ni shughuli zako na kumtegemea Mungu tu basi. Mambo mengine haya hebu tuwaachie hao vijana, yasikusumbue, utafanikiwa. Sawa mama, jitahidi sana. Na niseme kwenu nyinyi mnaostaafu, jamani, tafadhali naomba niseme neno moja fupi tu. Kustaafu kunaanza miaka 5 kabla ya tarehe kufika. Mpo hapo? Ukisubiri tarehe ifike ndio ustaafu, utachanganyikiwa. Inatakiwa sasa hivi kuna miaka 5 kabla anza kustaafu. Ujue nitakuwa nashinda wapi, nitakuwa nafanya nini asubuhi mpaka jioni. Je, Mungu akinipa miaka 30 baada ya kustaafu naendelea kuishi? Nimefanya kazi miaka 30 na kuishi nikaishi baada ya kustaafu miaka 30 itakuwaje? Lazima ujiulize maswali kama haya. Watu wengi hawajiulizi. Anafikia akistaafu anakaa siku 3, kama serikali inasema miaka 12 na nusu unakufa. Sio kweli. Wapo hapa na miaka mingi bado wanaendelea kuishi. Utaishi vipi? Una mshahara, una mambo ya kashikae kama ulikuwa unaamrishwa, unajipangia mwenyewe. Jipange sawa sawa. Sawa jamani? Mkijipanga vizuri, bwana, mimi nasema ukweli. Mimi sina pressure. Nilijua nitastaafu, nikajiweka sawa sawa kustaafu, nitakuwa mkulima, si nitakuwa mfanyabiashara, najua mwenyewe maisha yanaenda. Sawa jamani? Lakini sio wewe mstaafu unapita, kuna mstaafu mwingine unakutana nao barabarani, kila unapopita anaomba. Unapita na anapiga simu watoto. Mmenisahau mimi ndio niliyewazaa mimi. Sijui nini na nini. Sijui nyinyi niliwasomesha. Hiyo biashara mbovu. Niliishia tu sehemu. Lakini wenzangu wanadili, siwapigii simu kwamba 200 sitaki. Watatoa kitaka, wasiponipa maisha naenda. Safi. Jipange. Mungu awabariki sana. Najua mmeelewa. Message send. Asante sana.
Sio kwa ajili ya mama tu, ni kwa ajili ya sisi wote. Tujipange. Ukijipanga wala haina shida. Unakuta mtu anatembea anasikitika, anaongea peke yake, kumbe hakujipanga. Kumbe maisha ni kujipanga. Asante sana. Basi wakati unaomba nimkaribishe mwalimu mkuu. Karibu mwalimu mkuu wa shule ya Igowole.
Sherehe safi. Mr. Ndanzi safi. Amependeza, alafu na ile kofia yake, sijui anaiteje hizo kofia, nimesahau jina lake. Ya. Anasema ya uchifu. Chifu Ndanzi safi. Maana ukivaa huwezi kuvaa kofia ya uchifu alafu wewe sio chifu. Lakini mama yetu pia ni safi.
Nilimsahau kidogo, nikawa naangalia upande ule kwamba kwani huyu mdogo wake wa Salma ni yupi na mwenyewe Salma ni yupi? Yaani nilimsahau. Mama hongera, umependeza mamangu. Hongera pia mzee wangu. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana mama yetu ambaye tumeishi naye muda mrefu. Nilikuwa nafuatilia, mimi alikuwa ni mwalimu mkuu wangu msaidizi, lakini kila nikikaa naye nikifuatilia hatua za nyuma, walimu wakuu waliopita akiwa msaidizi walikuwa ni wengi mno. Hongera mama, kazi umeifanya, lakini pia ofisi umeilinda, alafu mwendo wa kuwepo shuleni umeumaliza. Unastahili pia kupokea zawadi yote ambayo watu wataona ni vema. Naomba nikupongeze tena kwa vile ambavyo tumefanya kazi vizuri kwa wakati ambao Mungu alikupa neema ya kuwa pamoja nasi pale shuleni. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wote ambao mmetuitikia, tumewaalika ili kwamba tufanye vikao kwanza, tutoe michango tena, halafu na mwisho basi tuje tufanye sherehe hii na mama yetu wakati huu. Naomba niwapongeze wakuu wenzangu wote ambao pia mmekuwa pamoja nami hasa kwa jioni hii. Mkuu wa shule ya msingi Kisalasi pia nawe punga mkono, lakini pia mama yetu mkuu wa sekondari ya Ngwazi, nyosha mkono hivi. Amina. Nishukuru sana kwa ajili ya kutuunga mkono, lakini pia nisiache kusema kwamba asante sana kwa ajili ya wastaafu wote, ni wadau, mkikumbuka kabisa kwamba yenyewe hii kama na sisi tulishiriki, basi mna haki pia ya kushiriki kwenye matukio yanayofanana na haya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini mwisho yote basi nipongeze sana watu wa Igowole wote pale ambapo tuliwaalika ili kwamba mkafanye kazi inayofanana hii ambayo hatima yake. Mama Mfilinge, tunakushukuru sana kwa mengi ambayo tumejifunza kutoka kwako, tukiamini kabisa kama ulivyozungumza mwenyewe, inawezekana kwamba mimi nikawa na watatu kama sio wawili nyuma ambao wamekuja baadaye, lakini mimi pia na mimi kwa miaka ambayo umeishi pale Igowole, basi na mimi nikawa ni mtoto kwa miaka hiyo, lakini tumeishi vizuri, tumefanya kazi vizuri, na wakati wote hukuona kabisa kwamba miaka ambayo umekaa kazini basi inatosha kuona kwamba wewe ni mkubwa. Wakati wote ulinyenyekea. Wakati mwingine kama mwalimu mkuu wangu msaidizi, wakati mwingine nilikuwa natamani kwamba ufanye uamue, lakini bado uliona kwamba huyu kijana wangu kwa sababu yeye ndiye ambaye ameambiwa kwamba ndiye mkuu, basi anatakiwa aamue. Na wakati wote kwamba pale ambapo nitakuwa nimeamua ambalo inawezekana kwamba labda halikupendeza moyo wako, sikukuona pia ukitengeneza makundi kwenye mazingira hayo yote yale. Naamini kabisa kwamba ulivyofanya na mimi ndivyo ulivyofanya na walionitangulia kina Mzee Mkalimoto. Kwa kweli tulifanya vizuri, lakini pia tulienjoy kuwepo kwako shuleni wakati wote. Nakumbuka kwamba kuna siku moja ulikuja shuleni ukiwa huwezi, yani ukiwa unaumwa. Bado tulipokuwa tunakuangalia tusema, mama, mbona kama unaumwa? Ukasema hii kazi hapana, nilikuja mwenyewe, kwa hiyo nitaendelea tu baada, kwa sababu nimeshapitia hospitalini nimepata dawa, kwa hiyo nitaendelea tu mpaka pale labda tu nione labda kuna mabadiliko zaidi. Lakini pia uliendelea kututia moyo katika hilo. Lakini pia nikupongeze kwa sababu nimemwona na bibi pale. Nakumbuka kabisa kwamba tarehe zile za mwishoni, yani mwaka wa mwisho mwisho huu, najua kabisa kwamba ulikuwa na wakati mgumu kidogo ulipokuwa unaishi na mama, lakini huku si fanya kazi ambayo leo umeshamaliza wakati wake wa kuitumikia, licha ya kwamba ulikuwa na changamoto pia wakati mwingine za kifamilia. Mungu akubariki sana mama. Ninaamini kwamba sisi sote si wa Igowole, lakini wengi ambao, jamani, huyu mama kwa kweli tumejifunza mengi kutoka kwake. Tunakuahidi kwamba watu wa Igowole tutayaenzi yote ambayo yalikuwa yanatufaidia kwa wakati tulikuwa pamoja, lakini pia yale ambayo umetuachia. Hatuna hofu sana kwamba, usiwe na hofu kwamba tutakuwa sasa tumekusahau moja kwa moja. Hapana, tutakuwa tunakukumbuka aidha katika sala, lakini katika nyanja zozote zile ambazo Mungu atatupa neema ya kuwa karibu na wewe. Mungu akubariki sana mama. Igowole ni kwako pia. Kuna wengi, yani karibia wengi wenyeji wa Igowole hapo, wengi wale ambao sio walimu, wengi wanawezekana wakawa ni wanafunzi wako. Najua kabisa kwamba wanajua vile ambavyo uliishi pamoja nao, ndio maana hawakuacha kuja kukuunga mkono. Kwa hiyo Igowole ni nyumbani kwako, jisikie vizuri. Tutajisikia vizuri zaidi pale ambapo tu hata kwa namna yote ile unatoka kanisani, unatoka popote unapotoka, afu ukapitia tu pale halafu ukatusalimia, sisi tutajisikia vizuri zaidi. Lakini pia tunaahidi kwamba hatutaachana na wewe kwa sababu bado tupo Igowole kama mazingira ambayo umekuwa upo. MC, nakushukuru nikiamini ya kwamba nafasi ulionipa nimeitumia vizuri. Asante.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Basi wakati huu sasa ni muda wa zawadi. Naomba nitaje majina haya ya Mfilinge, yani watoto, familia ya Nyandoga, familia ya Mshangila, Igowole Sekondari, wastaafu watano, wake wa Omari, familia ya Mwalimu Kiwale, Greenland, Nziri Sekondari, Mwalimu Golden Sanga, familia ya Kisakali, Mwalimu Malila, Esi Sanga na Kimbe, Mwalimu Mbwile na Mwalimu Kalinga, familia ya Muhosole, Jumuiya ya Mtakatifu Gregory Mkuu, shule ya msingi Kisasa, familia ya Mwalimu Chaula, Malangalila, Mama Salehe na marafiki, Mama Viana, Mr. and Mrs. Felix Mfilinge, shule ya msingi Igowole, shule ya msingi Kitonga, Mama Happy Mwea, Mbamba family kutoka Mafinga, mkwe kutoka Tabora na baba mkwe, wajukuu kutoka Tabora kwa bibi Lozi Msuka na Mrs. Fred Swalo, Rehema na Mati, majirani wakiongozwa na Mama Lutambi.
Kuna Mama Safira, Mama Mbeale na Safira Kabelwa family, twende hapo. Asante. Kuna Oliva Bahale na MC Bonge Mwepesi, Mama Silvia Nyololo kutoka Nyololo, familia ya Lutambi Ibatu, shule ya msingi, Mama Fundisho na Mwalimu Mikaeli, Mwalimu Mkolongo, Mwalimu Melina Makombe, Mwalimu Konstansia Ngumbi, Mwalimu Nyagawa, Mwalimu Sanga Michelina, Upendo Grupu Mlimani, Benadina Ndanzi, familia ya Patrick Ndanzi, familia ya Mwalimu Chonya, shule ya msingi Kisarasi na Mzee Nyandowela. Twende hapo. Kuna hawa Upendo Grupu Mlimani, zawadi kwa Benadina Ndanzi. Naomba wampatie Benadina Ndanzi. Semuhume, twende hapo.
Jamani, habarini za jioni. Basi mbele yenu ni wanafunzi ambao tumefundishwa na Mwalimu Mfilinge, baadhi tumewakilisha wenzetu, wapo wengi huko, na katika kundi hili naona mimi, katika kundi hili mimi ndo mkubwa, ndio maana nimewakilisha kuongea. Amina. Mwalimu, tunakushukuru, kazi yako sio bure, tumetufundisha, umetulea vema, japokuwa sio wote tuliajiriwa serikalini, tumejiajiri. Haleluya! Maana katika kundi hili wapo wajasiriamali, wapo wakulima, wapo wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Tunajua yote ni matunda yako mwalimu, tunakushukuru sana. Hatuna kitu kikubwa cha kukupa, lakini tu tunasema asante pale ulipotuonya, ulipotufundisha. Umefundisha hata watoto wetu, yani ni wajukuu wako. Mungu akubariki sana. Tupe mziki tucheze. DJ wamesema umewabania kidogo.
Safi kabisa, wanafunzi waliofundishwa na Mwalimu Mfilinge. Safi kabisa, safi kabisa. Asante, asante. Asante sana DJ, asante. Dola zawadi, karibu. Asante. Yule ambaye hakuandika jina hapa lakini anaye zawadi ya kumpongeza mama yetu, manake zawadi ya mtu binafsi. Wapishi, wapishi, wapishi. Twende, twende DJ, usikate. Baada ya wapishi, familia naomba tufuate. Watoto wa mama Mfilinge wafuate baada ya wapishi.
Asante DJ. Kwa niaba ya familia ya Mama Mfilinge, watoto na wakwe, Sisi kama familia tumeandaa zawadi kwa mama yetu. Kwanza kabla ya kuitambulisha zawadi yetu, nianze kwa kusema Mama Mfilinge hoye! Mzee Nyandovela hoye! Kama kuna watu mtawakwaza mtanisamehe. CCM hoye! Ukichukia kazi kwako, ila mimi binafsi nimemaliza. Mbele yetu kuna zawadi hapa. Inawezekana mama yetu ndani ya miaka 31 kwenye utumishi wake labda alikuwa anatumia kuni, labda alikuwa anatumia mkaa, labda alikuwa anatumia gesi. Sisi hatutaki kujua, lakini tumeamua tumuondolee shida kwamba umri wake aliopo sasa ana uwezo wa kurudi kuwa kijana pia, kwamba hatatoka machozi kwa sababu ya moshi, ataoka mikate, atapika skonzi, atapika chochote anachojisikia. Jiko letu lina sehemu mbili, kuna sehemu ya gesi, kuna sehemu ya umeme, lakini pia kuna oven ambayo itamsaidia kumchomea mzee nyama, kwa sababu mzee wetu kuna muda hataki kula vilivyoungwa, anataka vya kuchoma. Mama Mfilinge hoye! Mama Mfilinge, tunakupa zawadi hii. Hatutaki kukuona unatoka jikoni na kitambaa unafuta machozi kwamba moshi umekuzidi. Mzee wangu, ukiletewa nyama imeungwa mwambie nataka ya kuchoma, rudi jikoni. Nimepewa jiko zuri na la kisasa. Baada ya maneno hayo, naomba nimkaribishe mama na baba walichukue jiko lao. Karibuni sana.
Asante sana familia, Mungu awabariki. Safi kabisa, safi kabisa. Uzee mwema, uzee mwema. Mungu awabariki. Basi kwa sababu wameshachukua wapiga picha, naomba nisogee kule mati.
Hii ndio kamati ya maandalizi. Basi naomba nitambulishe haraka haraka kamati ya ulinzi kama tupo, naomba tupunge mkono. Asante. Kamati ya usafiri, kamati ya usafiri, asante. Basi tuna kamati ya vinywaji, asante. Kamati ya muziki na MC, nafikiri yuko nje. Kamati ya chakula, asante. Labda kamati ya mapambo na keki nimpe aseme mawili matatu. Karibu.
Jina yangu naitwa Mama Mchungaji Kimambe, niko hapa hapa Igowole, napamba, napika keki, nafanya UMC. Karibuni sana.
Kamati kuwa na mwenyekiti, tulikuwa na mzazi, naomba na yeye asalimie na aseme mawili matatu. Karibu.
Kama mzazi wa bibi harusi katika send off hii, naomba niwapongeze wote kwa ajili ya kushiriki kwenye tukio hili, alafu wote mmependeza, alafu mmeufurahisha na moyo wangu. Asante.
Asante sana. Kamati hii tulikuwa na katibu wa kamati, naomba apunge mkono. Katibu wa kamati, na mimi nayeongea ni mwenyekiti wa kamati, nimlete mhasibu, yeye atasalimia alafu na atasema nini tumefanya.
Atafungua ye mwenyewe akitulia akaona kuna shilingi ngapi.
Asante. Baada ya hapo kamati tutayavunja Jumatatu saa 10 pale pale kwa Aiki tulikuwa tunakaa. Asante sana. Na mkaja kuomboa muda ili tupate chakula mapema. MC nikupe mic uendelee na utaratibu. Asante.
Asante sana kamati kwa kazi nzuri, Mungu awabariki. Basi DJ naomba watoe wanakamati.
Lakini mimi kama mwanao na MC wa leo msema chochote, nimeona zawadi hii mamangu itakufaa. Najua kwenda mbali shambani unaweza usiweze, lakini hii hapa, hii unaweza tu. Hii ukiamka asubuhi unaangalia tukuku twako. Maana saizi ukiamka utakuwa tena ufukuzani na kina Elishama shuleni. Saizi upo tu pale nyumbani, unaingia kwenye tukuku twako, unaweka maji, unaweka chakula, basi unafurahi pale mama. Mungu akubariki sana mama. Karibu kijijini, maisha yako yanaendelea tu. Hata tusiwe wafanyakazi tunaishi tu. Kwa hiyo mamangu relax, usione kama kustaafu ni kama matusi. Hakuna matusi, yani afya unaendelea tu safi kabisa mamangu. Mungu akubariki. Nyandobela utaendelea kututunzia mama. Mungu akubariki sana baba. Asante. Jamani, Mungu awabariki. Asante kwa ajili ya zawadi zote. Zote, asante sana. Mungu awabariki.
Mwenyekiti atoe utaratibu wa chakula. Asante.
Aombe chakula.
Yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Tazama, ni muda ambao sasa tunaenda kupokea chakula. Baba, ninakualika uweze kukibariki, bariki matumbo yetu Bwana, tunapoenda kushiriki tukapate afya na nguvu za kutumikia wewe. Asante Mungu kwa sababu utatufunika kwa damu yako ya thamani. Pokea heshima na utukufu, maana Mungu utatuacha mahali hapa. Katika jina la Yesu, nenda kafunike chakula hiki nikiomba na kushukuru. Amen.
Naomba familia kwa uwe na kadi yako mkononi.
Maneno husemwa bila kukuna, maneno kidogo yakishasemwa unarudi nyuma.
Watu wanakula maana chakula ni kizuri. Ingekuwa kibaya wote wangemwaga, na watu wote midomo inafanya kazi. Asante. Karibu mwenyekiti wangu.
Asante, naona leo nimepambanishwa. Niwape siri moja leo. Unapokuja kuchukua chakula, usije umekasirika wala usituogope. Anayekupakulia chakula hiki hakitoshi, ongeza. Amina. Sisi na ninyi ni marafiki. Wabariki sana kamati ya maandalizi.
Sina zaidi la kusema isipokuwa tu ni shukurani ambayo nasema asanteni sana kwa nyinyi nyote ambao mmeshiriki na mimi katika shughuli yangu hii ya leo. Najua mnanipenda, ndio maana mmejitoa kuja kwangu, na mimi pia nawapenda. Nashukuru maana sikutegemea kama ningeweza kuwa na nyinyi kundi kubwa la watu hapa mahala, lakini mmejitoa kwa ajili ya upendo wenu. Nawashukuru sana, lakini pia na nyinyi nawakaribisha nyumbani kwangu tuweze kukutana kwa lolote lile, iwe shida, iwe raha, iwe huzuni, basi nawakaribisha, msisite kuniona au kuniambia. Nawashukuru pia majirani na watu wote ambao mmeshiriki kuwa nami. Sina neno zaidi ya asante. Mungu awabariki sana, na nasema karibu nyumbani. Asante sana.
Asante mama.
Jamani, naomba niseme maneno mawili matatu kwamba moja, nimshukuru mama kitendo cha kuheshimu kazi yake mpaka nafikia miaka ya kustaafu. Amenipa heshima kubwa sana kwa sababu ni jinsi wengi wanafikia hali kama hiyo. Sasa mama amemaliza miaka yake ya kazi, nampokea aje kwangu nyumbani, tukaanza maisha mengine ya kwenda shambani sasa, sio shuleni. Naomba niseme lingine kwamba niwashukuru nyote walimu, na imani mama alikuwa anaishi vizuri sana na nyinyi, ndio maana umati kama huu umekuwepo mahali hapa. Naomba niwashukuru sana, niseme asante sana kwa hilo. Vile vile niwashukuru walimu waliokuwa nao shuleni, shule ya msingi Igowole, kwa heshima waliompa, kitendo cha kumwekea sherehe kubwa kiasi hichi. Naomba niseme asante sana walimu wa Igowole. Mungu awabariki sana.
Niwashukuru nyote ambayo mmefika mahali mkatuheshimu, mkatuchangia, mkatufanyia sherehe ya namna ile. Naomba niwashukuru sana nyote, majirani na watumishi wengine pamoja na walimu. Asante sana jamani, Mungu awabariki na imani kwamba tutaenda kuishi salama tukiwa wawili sasa. Nilikuwa nakuwa peke yangu nyumbani, sasa tutakuwa wawili. Imani kwamba tutasaidiana ili angalau maisha yetu yaweze kwenda. Asante sana, Mungu awabariki.
Tayari, asante. Karibu familia. Mama, karibu tufungie.
Ushukuriwe Mungu wetu, Baba wa mbinguni, mweza mwaminifu, Mungu tunayekutegemea. Ni asante kwa weza na huruma zako nyingi. Umekwenda kuanza nasi na umekwenda kuwa pamoja nasi katika shughuli hii nzima, mwanzo mwisho. Mkono wako tumeuona jinsi unavyoendelea kutuhudumia. Asante Mungu wetu, asante Baba wa mbinguni. Tumefika mwisho, tunatamani kuondoka muda na wakati huu. Tunaomba Mungu mtakatifu utusafirishe tufike salama kwa mapenzi yako. Kwa wale wanaosafiri kwa vyombo hatarishi ambavyo ni salama mikononi mwako, tunaamini utawafikisha salama Bwana, na wale tunaoenda kwa miguu nasi utatulinda na kufikisha salama. Asante Mungu wetu kwa ajili ya shughuli nzima, endelea kumlinda na kumbariki mama yetu.